Yes. Bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika kile kipindi ukipendacho cha michezo leo bwana. Somba D TV online leo inaanza kukuletea michezo moto moto kama kawaida. Kuna mambo mengi sana baada ya heka heka za ligi kuu Tanzania bara NBC pamoja na mashindano tofauti tofauti ya nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi, tunamaanisha kitaifa pamoja na kimataifa. Waliopata wamepata, waliokosa wamekosa, waliokimbia wamekimbia na waliodondoka wamedondoka. Tuwape pole watu wote wenye timu zao zilizoporomoka daraja na kushuka kabisa, walioporomoka na vile vile tuwape ongela wale waliobakia, pia tuwape ongela wale waliopata yale ambayo yamestahili kuyapata. Pia tuwape pongezi kwa wale ambao wamewini kile ambacho wameweza kukiwinia. E bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika kile kipindi ukipendacho cha michezo leo. Kuanzia leo bwana, tutakuwa tumekirudisha kipindi chetu kile cha michezo, nafikiri baada ya kukimisi muda mrefu sana, na hii baada zile pilika pilika kuwa nyingi sana. Niwaambie tu wadau wangu wa Somba D TV, kuanzia tarehe ya leo bwana, tutakuwa tunachakata na kuchakatua na kuweza kurudisha vipindi ambavyo viliokuwepo na vile ambavyo vipya kabisa ambavyo vitakuwa vinaelimisha kuanzia moja au nyingine. Kubwa zaidi, harakati na michakato ya usajili pia, timu kuziweza kuweka sawa na mengi ambayo yaliyokuwepo yamejiri bwana, yale yanayosema Yanga kuachana na kocha wao mkuu ambaye alikuwa kocha mkuu sasa hivi ameenda zake bwana. Wapi amekwenda? Mimi na wewe kinachotakiwa tuweze kuungana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Usisahau Simba naye wamepasua pasua kule, Azamu ndio usiseme bwana. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuweze kudondoa dondoa bwana, nikusomee barua ambaye imetoka kule mitaa ya Jangwani. Inasemaje? Kuwa na mimi. Yes, barua ya Jangwani bwana, tuweze kupeluzi peluzi hapa tuiangalie bwana, inasemaje na kwa nini hiyo barua ambayo wenyewe ukiona kitu tukimeandikwa taarifa kwa umma, basi hapo inatakiwa mukae mkao wa kula bwana. Naomba ninukuu hapa kwa uchache kidogo na mawili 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 matatu. Hii inatoka kwenye katika klabu ya Yanga, yani tunasema da Yanga African, hawa mabingwa mara 29. Wanasemaje? Uongozi wa Yanga African Sports Club wanapenda kutoa taarifa kwa umma umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasri Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasri Nabi wa klabu Da Young African Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Yanga African walikutana na kocha Nabi ili kujadili ya uongezeko au kuongeza mkataba mpya au kusaini mkataba mpya, ndipo lakini Nabi alipoomba aondoke ili akapambane na changamoto mpya sehemu nyingine. Huu ni ukurasa ambaye imetangazwa, umetoka katika official page ya Da Young African. Pia basi kutokana na hivyo, alikuwa kocha, naendelea kunukuu, alikuwa kocha wetu mkuu wa Young African Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ngao ya jamii na kufikisha timu yetu fainali ya kombe la shirikisho la Kafu. Uongozi wa Yanga Sports Club inamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote walichokuwa nacho katika kazi hiyo. Kwa hiyo bwana, ukitizama hapo tukizungumzia masuala ya Nabi, unaweza ukampa pongezi kidogo kindani na pongezi kidogo, yani pongezi asilimia 90 au 100 kwa ndani ya nchi yetu, namaanisha Tanzania, alafu asilimia kama 20 hivi mashindano ya nje. Kwa sababu gani nasema 20? Kwa sababu angefika angechukua lile pale lile kombe lile, ilibidi tuweze kumpa asilimia kama 50 hivi. Utajua ni kwa nini naongea hivyo, au uweze kumpa zile asilimia 100, kutokana kama angeenda kule katika klabu bingwa angechukua kule, basi tungeweza kumpa asilimia 100. Hiyo ndio nukuu kutoka pande zile za Jangwani rasmi. Leo bwana wameweza kuachana na mchezaji no ni kocha wao mkuu, huyo si mwingine anaitwa Nasib Nabi. Pia bwana, uongozi wa Simba, tunatoka kule Jangwani tunakuja moja kwa moja mpaka pande za Msimbazi. Naomba nikusomee hapa kidogo. Inasema asante kocha wetu wa magolikipa anaitwa Korahia Zakaria, kwa muda wote ulikuwa nasi sehemu ya benchi letu la ufundi, tunakutakia kila la heri bwana. Simba wameweza kuachana na kocha wao wa magolikipa. Pia Simba hao wao, naomba nikusomea asante kwa Kevin Mandira ambaye alikuwa kocha wetu wa viungo, naye huyu naye wameweza kumpa mkono wa kwaheri. Simba hao hao wakampa mkono wa shukrani huyu si mwingine anaitwa Fredis Kasimu, kuwa muda wote alikuwa nasi kuhakikisha anawatibia wachezaji wetu. Wanatibia pale kina Okra, anawatibia kina Fili pamoja na kina Sako, naye wamempa mkono wa kwaheri. Bila usisahau bwana, Simba nao wamesema asante mwalimu Charles Lukura ambaye alikuwa kocha wetu mkuu kwa kipindi cha msimu mmoja, tunampa naye mkono wa kwaheri, na huyu nao wameweza kumpa mkono wa kwaheri. Huyo bwana ni kocha, au sio? Turudi tena kule mipande za wapi za Tamtamu, Azamu, twende kwenye Azamu bwana. Azamu bwana, wao wana mengi ambao wanasema tunayo furaha kubwa, taarifa kuwa tumeingia mkataba na miaka 3 na nyota. Nyota gani unamjua huyo? Nyota wa kitaifa wa Tanzania Faisal Salum Toto, kiungo huyo fundi maarufu kama Feitoto, akiwa mchezaji wetu kwa kwanza kumsajili kuelekea msimu ujao. Tunashukuru sana uongozi wa klabu ya Yanga kwa kuweka wepesi na kufanikisha kumsajili huyo. Kwa hiyo kwa ndugu zangu bwana, kuanzia leo bwana Feitoto ni mchezaji la Yanga au mchezaji wa Yanga huyo Feitoto. Bwana, mimi naitwa Somebody, usisahau kushare, kucomment pia na kusubscribe channel yetu, au sio bwana, ili tuweze kupata maoni mawili matatu. Bado nipo mtaa kule Chamazi bwana, kwa wazee wa Tamtamu. Vile vile wamesema thank you. Oh, huyu nani tena anasema thank you for your memories. Bwana huyu anaitwa nani? Wamesema asante sana kwa utumishi wako uliotukuka ndani ya klabu yetu, kocha wetu Kally Ongala, kazi yako ilikuwa kubwa sana, daima kwenye historia itaandikwa na itaendelea kubaki. Tunakushukuru sana, tunakutakia kila laheri katika maisha yako mapya ya soka. Bwana Kally Ongala naye wameweza kumpa mkono wa kwaheri. Au ni nani? Tamtamu, Tamtamu kipenda waite Azam. Poa. Bado tunaenda tena hapa, kuna wamesema thanks you. Unajua thanks ya nini hiyo? Wanasema asante sana kwa kumbukumbu katika klabu yetu, tunawatakia kila laheri popote mwendapo. Huyu ni nani? Anaitwa Ismaili Kadari pamoja na Mkandala. Hao wamefanyaje bwana? Wamewaacha Mkandala na Ismaili, nao wameenda kwao. Pia hapa kuna thanks nyingine, amesema asanteni sana kwa kumbukumbu zenu ndani ya klabu yetu, tunawatakia kila la heri muendapo katika swala la mpira. Huyu anaitwa nani? Kola bwana, huyu anaitwa Kola pamoja na Mugano. Mugano nao wameweza kuachana. Kola pamoja na Mugano pia wamemwacha. Pia wanasema thanks for caption. Captain wetu huyu anaitwa asante sana, anaitwa nani? Amarusi, kitu kama hicho. Yes, Amarusi wanasema asante sana kwa Mchango wako mkubwa ulikuwa kwa timu yetu kwa miaka 7 ya nguvu toka tulipokusajili mwaka 2016 ukitoka Argretsin FC Zimbabwe. Utabakia kwenye kumbukumbu ya klabu ya tunakutakia kila la heri, mafanikio zaidi huko uendako uweza. Okay, uwe bwana naye wameachana naye bwana, poa. Tunakuja mtu wa ngapi huyo? Bwana, zamu wametimua timua, si mchezo. Wamesema kila la heri siku ya kuzaliwa beki wetu Kisiki. Hapa bwana, hii wamemtakia heri ya hii siku ya kuzaliwa bwana, hii happy birthday huyu. Huyu hajatimua huyu. Hii ni happy birthday beki wao Kisiki, wanasema Darren Amoa happy birthday. Okay, huyu amemtakia happy birthday. Pia hapa nako kuna wawili hapa, kuna Dakana, majina kama Smaku Dakana pamoja na Dr. Muhazi Olani. Bwana, fitness huyu kocha magolikipa, na kocha mkuu wa viungo anaitwa asante, wanasema asante sana kwa utumishi wenu mzuri ndani ya klabu yetu. Tunawatakia kila la heri katika safari mpya ya mafanikio. Bwana, hapo ndio wapi hapo nikwambie, hiyo ni Yanga. Hayo ndio yaliyojiri mambo ya timua timua, bila usisahau bwana, kule Msimbazi. Msimbazi bwana kule nafikiri nimeshatoka huko. Katika wiki hii kulikuwa mambo mengi mengi sana. Watu walikuwa wanazungumzia masuala ya kiatu, walikuwa wanazungumzia masuala ya sijui mchezaji bora. Baadaye tumeona pale kiatu kimegawanyika pap, kiatu kimekatwa mara mbili pap. Fiston Mayele amechukua huko, naye Saido pia akiwa amechukua. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo mengi. Sasa niweze kukwambia tu kesho bwana, usiache kuangalia. Sasa nataka nikwambie nani ameachwa na nani ameingia kwenye timu zetu kubwa zote za hapa nchini Tanzania. Kwa leo naomba niishi hapa. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Usiache kushare, kucomment pia na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza. Unabonyeza kitufe ya alama nyekundu ngeng, afu unakuwa wa kwanza kupata update zote ambazo zinakuja hapa. Ishara kwa watu wangu wote ambao mlikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa majambo yanarudi kama kawaida. Kesho nitakuja kukuletea usajili mpya na tetesi za usajili. Tetesi za usajili bila kusahau kama hili labda liliwapita hili kidogo niweze kumalizia hapa kwa nikugee tu taarifa. Singida Big Star imeuzwa. Singida Big Star imeuzwa na sasa hivi itaitwa Singida Fountain Gate FC, zamani Singida Big Stars FC, au sio ndugu yangu? Hapa labda nikiweza kukugeagea kidogo nyapia nyapia katika mkutano wa leo uliofanyika pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam, unasema taarifa kwa vyombo vya habari na taarifa kwa watu wote, taarifa kwa watu wote wana michezo wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Inasema kwamba Singida Fountain Gate FC zamani inaitwa Singida Stars. Sasa Singida Stars FC inapenda kutambulisha ofisa mtendaji mkuu mpya Bwana Orobile Kisewane. Naomba tumsobe. Bwana Kibwane ni mzaliwa wa Botswana, raia wa Afrika ya Kusini, mwana michezo mwenye uzoefu mkubwa katika soka, akiwa ametumikia shirikisho la soka la Botswana kama mkuu wa mashindano na utoaji wa leseni za klabu. Pia ametumika Gaborone United FC kama meneja mkuu. Ni matumaini yetu kuwa uzoefu wake mkubwa utabadilisha Singida Fountain Gate FC kuwa klabu yenye kitaalamu ambayo itaweka imara kuendelea kuweka miongoni kwa klabu Nne bara za Tanzania, huku ikianza safari kabambe ya kufanya vizuri barani Afrika. Kushoto hapa namwona rais wa klabu ya Jafenteni Makau akimkabidhi fulana Singida Big Stars, sasa Singida Fountain Gate ni CO Sikweni, wakati akimtambulisha kwa wanahabari mapema jijini leo. Bwana, mimi naitwa Somebody, tukutane wiki ijayo. Bila kusahau, lakini kesho kama nilivyowaambia nitakuleteni habari na tetesi za usajili ndani ya nchi na nje ya nchi, timu zetu kubwa zote. Tuwe nami. Good night.